Years wakituambia kwamba they don't want the old guns of leadership in this country, they want young people to take over as the leader of this country, Mr. Speaker.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mr. Speaker, na tukiwaangalia vijana, of which we can support them and we are in for that, Mr. Speaker. We would like to have a new blood kwa uongozi wa nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Lakini hawa vijana wenyewe ambao wanatafuta uongozi, Mr. Speaker, hawajui maadili na hawajui vitu ambavyo vinahitajika ili tupate uongozi katika nchi yetu, Mr. Speaker. Naona huzuni sana, Mr. Speaker. Ukipata vijana ambao wanapiga kelele kwa social media, huyu kijana mwenye ako na miaka zaidi ya 18 hawezi kupata kitambulisho ya nchi, Mr. Speaker. Hana kitambulisho. Hata leo hii, Mr. Speaker, one of the members wanakuja hapa wanatuambia kwamba they want us government to look jobs for them, they want governor to look for job for them, they want members of parliament to get jobs for them, Mr. Speaker. But the moment they come here, wanataka watu watano, watu 10 waende for the job, Mr. Speaker. Wakienda for verification of their details, hawana hata ID, Mr. Speaker. How can we help them, Mr. Speaker? Let us talk the truth, Mr. Speaker. Na hii si mambo ambayo tunaweza, we can keep them assuming all the time, Mr. Speaker. We were here 2022, Mr. Speaker, tukiwa kwa campaign. And one of the leader came here na akapiga siasa hapa na akasema kwamba if he has something small he want to share with the young people of the Bunge la Mwananchi wajiendeleze kimaisha, Mr. Speaker. Let me go with them. I want to confirm your details, Mr. Speaker. Ikagundulika kwamba one, hawakuwa na ID, number two, hawakuwa na hata nini ya kupiga kura, Mr.
Nataka kutoa uchi yetu.
Speaker.
Umefika
So what we are telling So Mr.
Kuna vitu za kuongea kwa
Speaker, what we are telling the people of Kenya, Mr. Speaker. Je, tunawaambia ni kwamba tunaendelea kuambia watu wa young people of Kenya, Mr. Speaker, kama wanataka uongozi, Mr. Speaker, wajitolee. Sio mambo ya kuanika, that's the truth of the matter, Mr. Speaker.
Lakini unanika bunge.
Si hatuaniki bunge na tunawaambia tu ukweli, Mr. Speaker.
History ya ID.
Kwa sababu wanakuja kutuambia kwamba, Mr. Speaker,
Hiyo msipost.
Choma.
Order, order, order.
Msipost hiyo vitu. Cancel.
Endelea kumaliza.
Mr. Speaker,
Wewe unatoka uchi ya kwako.
Mr. Speaker,
Order.
Amesema bunge la Jacaranda hapa.
Mr. Speaker,
Yeye aanze
Bwana huyu jamaa amesema
we have said young people of Kenya, we have not said bunge la Jacaranda, we have said the young people of Kenya.
kutangaza ya kwake.
Yeah.
And young people, Mr. Speaker, and let me confirm for you, kama I want to have information, Mr. Speaker. Some of us ambao tuko kwa hii bunge, ambao tumekaa hapa miaka mingi, it's our prayer that one day tunataka tuingie pale county assembly ama tuingie kwa parliament, Mr. Speaker. Na hatuwezi ingia kwa parliament, Mr. Speaker, bila nyinyi kuwa na kitambulisho ambayo itatusaidia kupiga kura, Mr. Speaker. And that's the truth, Mr. Speaker. Na lazima tuelimishane hapa. Mr. Speaker, wewe unataka kutoa kiongozi, Mr.
Anasomea watu kwa chukua ID ama.
Speaker, wewe kama unataka kusema because uko na interest zake, Mr. Speaker, we can stand on this one, Mr. Speaker. We want to ask you yale young people ambayo tuambia kwamba ati kwamba
ID zinasaidia mtu ni wewe ID itakusaidia.
Inasaidia mtu mwenyewe huko wewe.
wanaambia William Samoei Ruto kwamba he must go home. Tunataka tuwaulize, the moment tunaambia William Samoei Ruto go home na akose kwenda, wewe mwenyewe utakuwa uko wapi? Wewe mwenyewe una kitambulisho ya kupiga Ruto against Ruto. Where will you be, Mr. Speaker? So we want to tell them kwamba we come on standby na muongele, Mr.
Si amesema mtu mwenye anaongea kwa media.
Speaker. Thank you.
Si amesema mtu anaongea kwa media na ni hapa.
Haya, order. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, songeni kidogo tu please. Hapa mmesukunyana sana.
Hana hiyo.
Songeni kidogo. Napatia time iko. Mimi hapa mpaka saa 3.
Si amesema mtu mwenye anaongea kwa media hana hiyo.
Kidogo tu.
Tu kidogo tu.
Wao wachache hawanijui, naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Mimi ndio rais wa Bunge la Mwananchi Nakuru, mnanijua. Na Bunge la Mwananchi Jacaranda ni nyumbani. Si nimekuja hapa several. So nimefika usiku, lakini nikasema lazima nisalimie wanafamilia wangu.
Eh, watent
So jambo langu la kwanza, mnafahamu fika kwamba the finance bill of the year 2025 is around the corner. Ama ni mimi peke yangu nafikiria?
iko.
So finance.